Mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii exclusive interview na mmoja kati ya wakongwe wa mziki na mkali wa hizi kazi hapa nchini Tanzania, ALICHOKI. Nimeweza kumsikiliza tangu niko mdogo, tangu albamu ya Safari Mtu Pesa, enzi hizo kadogo hizo za mbele nyingi sana.
Hizo za mbele labda jirani.
Ni mmoja kati ya mtu ambaye nilikuwa na bahati nzuri, mimi mzazi wangu alikuwa anapenda miziki aina hiyo, kwa hiyo nilikuwa napata time ya kusikia. Lakini nachotaka nikuulize ni kwamba hata ilipokuja miaka ya nyinyi kujigawa, unakuta waliotoka kwenda kuanzisha bendi nyingine, yaani ni nyinyi ambao mmetoka katika bendi zenu mkaenda kufanya ushindani tena katika bendi nyingine. Ni kwamba walishindikana kutoka vizazi vingine kuja kuzalisha ule ushindani na Twanga Pepeta tu, na ambao pia sasa hivi pia mmerudi tena humo humo,
Kikubwa ni kwamba sometime hata mtu, hata mfano wewe ulivyokuwa unakuwa, sasa hivi una familia, huwezi kukaa nyumbani. Lazima utaangalia sehemu yako ya kukaa. Kama ulikuwa kipindi hiko unasoma uko nyumbani, sasa hivi utakuwa umejenga labda uko sehemu fulani, na kujenga kwako itakuwa sio Kinondoni, itakuwa labda ni Boko huko au wapi. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Tunajaribu kuweza kufanya maisha na kuweza kuangalia jinsi ya, unajua unapojaribu kufanya maisha unaangalia vile vile kuwasaidia na wale ambao wanaokuja. Kwa sababu hata mimi ukiangalia mchango wangu mkubwa kwa wasanii ambao niliwatoa labda Extra Bongo, wapo wasanii ambao wananishukuru mimi kwa sababu niliwatoa. Ukiangalia labda nilikwenda kwa mfano labda Mchinga nilienda kimaslahi yangu. Nilienda labda Toti kimaslahi yangu. Kwa hiyo vitu kama vile vinachangia mtu jinsi gani ya maslahi yanavyokuwa. Kwa hiyo mziki ni kama mpira. Unajua unapocheza vizuri na unapofanya kazi vizuri, unapoifanyia kazi yako vizuri, basi mafanikio utayaona. Na unaweza kukaa sehemu moja mtu sehemu wakawa na kudharau, lakini utakapotoka kujua wakijua umuhimu wako, basi watajua umuhimu wako. Ndio maana leo hii tunaitwa kaka mkubwa, kaka mkubwa hivi na hivi, umeona?
mmerudishwa tena.
Lakini ningeamua labda kuwa solo artist, ningekuwa solo artist. Lakini unaangalia kwamba kitu gani nimekifanya. Kuna vitu vingi nimevifanya, kwa sababu ukiangalia hata kwa namna nyingine sijisifii, lakini mpaka sasa hivi hakuna mwanamuziki ambaye kwa Twanga Pepeta anaongoza kutunga nyimbo nyingi kama mimi mpaka sasa hivi. Lakini unasema kwamba ngoja nikifanya solo artist, mbona kule kuna vitu vyangu vingi ambavyo wapenzi wanahitaji mimi mwenyewe wanione. Umeona? Kwa hiyo kukaa hapa sio kwamba unakaa hapa kwa ajili labda sifa au nini au nini, hapana. Unakaa kwa sababu ya jinsi gani wewe vitu ambavyo umevitengeneza. Ukitengeneza kitu unatakiwa baadaye matunda yake uyaone. Kwa hiyo sasa hivi tunakaa kwa ajili ya matunda ambayo tumeyatengeneza huko nyuma yake, watu saizi waone kwamba nikifika pale nikisikia nyimbo labda jirani nitamkuta mwenyewe ALICHOKI anaimba. Nikifika pale hata wewe unafikiri ukija kwenye show ya Twanga Pepeta utafurahi kuniona mimi nikiimba wimbo ambao wewe ulikuwa unausikia. Lakini ungesikia kwamba huyu jamaa yupo anaimba mtu fulani, ungesema ah, bwana mbona kama sio hivi. Kwa hiyo kitu kama hiko kinasaidia sana. Yeah.
Uweke sawa mashabiki zako wanaofikiria labda kipindi mara mwisho umeondoka Twanga Pepeta na kwenda mkoani, ulipotea sana ALICHOKI. Kilichokurudisha, na ilikuwa nasemekana hata kiafya haukuwa vizuri. Maisha kule yalikuwa magumu kweli kweli. Hebu liweke sawa.
Nilipoenda Mwanza, sikwenda Mwanza kwa sababu ya shida au nini. Mwanza niliitwa. Kulikuwa na bendi inaitwa Kamanyola na kulikuwa na mkataba mzuri tu ambao nilienda kuufanya kule, na malipo yake yalikuwa mazuri na walinipokea vizuri. Kiafya ilikuja tu maradhi ya kawaida binadamu, lazima mtu anaweza akaumwa. Lakini uzuri ni kwamba kama ningekuwa nimeumwa nikiwa Tanzania, basi labda ingekuwa saizi labda washanisahau, kwa sababu unakuta mtu labda unaumwa kitu afu kile kitu wewe ukitambui unaumwa nini. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile unakuta ni treatment niliyopata kule ni kubwa sana, nzuri sana. Na mkataba wao ndio ulisababisha mimi waweze kunihudumia vizuri. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia kwa namna nyingine. Lakini si kwamba maisha yalikuwa magumu.
Kwa hiyo hakuna bendi ambayo nilikuwa nalipwa vizuri, naishi vizuri na wananihudumia vizuri kama ile Kamanyola.
Kwa hiyo heshima imemrudisha Ali Choki Twanga Pepeta.
Yeah, kwa sababu vile vile kule mkataba ulivyoisha wa kwanza ilikuwa miezi 6, ya pili ukawa mwaka mmoja na nusu. Ule mkataba unaisha tu mwaka mmoja na nusu, corona nayo ikaingia. Maklabu yale yakawa yanafungwa. Kwa hiyo mimi nikaamua, ngoja mimi niondoke zangu, nirudi niwe kama solo artist. Nimefanya kazi za peke yangu muda mrefu sana, kusafiri kwenda huku na huku na huku na huku na huku. Watu walikuwa wananiita labda Mbeya. Unajua sasa hivi dunia ndogo, tuseme Tanzania hii, sasa hivi kila sehemu kuna vyombo. Unakuta Mbeya kuna bendi, Iringa kuna bendi, sijui Songea kuna bendi, yani kule, yani wewe kazi yako unawatangulizia nyimbo tu bana, nyimbo hizi hapa, nyimbo zangu, fanyeni mazoezi, mimi mwenyewe nakuja siku fulani nafanya mazoezi. Kwa hiyo mialiko ikawa mingi. Lakini baadaye nikakaa nikasema, hii kuhangaika hii mpaka lini? Umeona? Ndio tumefanya kikao na mkurugenzi na Asha Baraka, tukakaa chini akaniambia bana, kaa hapa. Wewe ushatengeneza vitu vyako vingi hapa na wapenzi wengi wanakuulizia, na huu muungano wetu utaleta kitu fulani kizuri. Kwa hiyo ndio nikasema, ngoja niachane na yote, nikae niweze kuangalia zile kazi zangu nilizozifanya na kazi mpya nilizozifanya.
Kwa ukongwe wako ambao uko nao Ali Choki, mtu alitegemea sasa hivi labda naye una bendi yako na ambao labda inaweza hata ikawa inakimbizana na Twanga Pepeta sasa hivi, au mmoja wapo au Chazi Baba kama kipindi kile mapacha watatu mlikuwa mnakimbizana. Watu walitegemea hivyo mashabiki. Kwa nini mpaka sasa hivi Twanga Pepeta tangu enzi zile labda Mchinga, lakini Twanga bado yuko chini tu ya watu?
Kuendesha bendi ni kitu kikubwa sana. Na mara nyingi inawezekana ukasema kwamba mimi ngoja niwasaidie wasanii au nifanye kitu fulani kikubwa cha kuanzisha bendi, lakini baadaye wasanii hao wakakusumbua. Bora kurelax kama hivi, umerelax sasa hivi unakuta mimi sio kiongozi, sio nani, basi nakula raha tu. Umeona kile changu ninachokipata. Lakini ukiongoza bendi, mtoto wa mwanamuziki anaumwa na wakwako anaumwa, inabidi kwanza umtibie wa mwanamuziki, wakwako umpe Panadol kwanza apoze homa. Ili mradi tu wa mwanamuziki aende kwenye show. Sasa ile sometimes inaumiza kwa namna nyingine. Wanamuziki wanakuwaga wasumbufu sana. Wengi wanakuwaga wasumbufu sana. Plus mimi mwenyewe yani. Tunakuwaga wasumbufu sana. Kwa hiyo hatuelewi jinsi, mfano kama mimi nilivyoanzisha Extra Bongo ndio nikaja nikajua kwa nini Asha Baraka wanagombana na watu, kwa nini Asha Baraka wanagombana na wanamuziki? Kwa sababu mwanamuziki mwingine anakuwa sio muelewa. Umeona? Kuna tukio moja nataka nikuhadisie tu kidogo. Nilipata show ya kwenda Sweden na Finland ya Extra Bongo. Ile show ni kama vile kujitangaza, kama Extra Bongo jitangaze. Umeona? Na zile show hazina malipo makubwa. Umeona? Lakini ile title kwamba Extra Bongo imetoka toka airport nini nini, tumepanda ndege tumeenda hivi. Lakini ukiangalia kila tiketi moja ya mwanamuziki ni $1,000. Tulienda wanamuziki 15. Umeona? Haya, pasipoti na nini niliwatengenezea. Mimi mwenyewe niliwatengenezea. Haya, visa mimi mwenyewe nilitoa hela ya visa. Umeona? Lakini kufika kule show ya kwanza, ya pili, ya tatu akanigomea. Wanamuziki hao wamenigomea. Wanaona kwamba kama vile umechukua hela nyingi umeweka mfukoni, alafu wao unawapigisha pasipokuwa na sababu. Basi mimi niliinua simu nikampigia mke wangu, nikile marehemu mke wangu, nikamwambia wewe, hebu nenda benki toa hela. Hao jamaa wakifika hapo airport wakabidhi hela zao. Mimi kwa sababu nimeenda kule kwa kuwasaidia wao waweze kuonekana kimataifa, lakini wao sasa huko wamenigeuka. Umeona? Sasa kitu kama hiko utakuwa na hamu kweli ya kutaka kukaa na wanamuziki? Si bora ile hela ungeitumia wewe mwenyewe ingekunufaisha namna gani? Umeelewa? Karibu milioni nyingi, milioni karibu 30 40 hapo. Sababu ticket peke yake $1,000 watu 15
Kama milioni. Kipindi kile dola 1000 ni kama milioni
ni kama $1,000 ni milioni, $1,000 kama milioni 2 na hivi.
2.
Si miaka unaongea miaka ya nyuma.
Naongelea mwaka sio 2014. Umeona eh? Sasa wewe fikiria vitu kama hivyo unavifanya, alafu mtu anakuona kama vile labda wewe si. Ndio maana mimi nimesema hata leo hii mtu akisema bana mimi naanzisha bendi, nitaambia bana usianzishe bendi. Bora mchukue mwanamuziki mfanye kama solo artist, alafu utakaa vizuri. Kwa hiyo kuanzisha bendi ni jambo zuri, lakini vile vile angalia na wale watu wanaoanzisha nao bendi wako kinamna gani. Kwa hiyo kitu kama hivyo.
Vijana wadogo zako au watoto wako, hapa naongelea wasanii ambao wameshikilia industry hii ya Bongo. Tunadhalilika sana tukienda mataifa ya wenzetu, especially katika mziki wa live. Tumezoea playback. Ni kwamba ukikaga nao uongei nao. Hapa naongelea wasanii wanaowakilisha nchi. A-list, Diamond, Alikiba, Harmonize. Naona sasa hivi labda ndo wanajaribu jaribu. Kwanza ukiangalia kwako wewe mwenyewe ilikuwa ikukati hizo kashfa ambazo tunazipata tukitoka nje ya Tanzania? Ukiangalia wenzetu kwa mfano Burna Boy, unakuta nchi za wenzetu huko labda England, labda Italy, Sweden, uwanja mzima wazungu wanampigia kelele, wanamshangilia na anapiga live. Ilikuwa ikuumizi hiyo swala?
Hiyo ni kwa upande wao wenyewe wanajua jinsi gani ya kuweza kufanya, kwa sababu siwezi nikasema eti mtu fulani amefanya hivi, hapana. Mimi upande wangu nitasimamia dansi yangu na wao upande wao watasimamia bongo flava yao.
Ni kaka mkubwa.
Sawa ni kaka mkubwa, lakini sasa unajua sometime unaweza kumshauri mtu alafu baadaye akakuona wewe snitch. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile mimi wasipendaki sana niwazungumzie, unajua, kwa sababu huwa wote mimi nawaheshimu, tunaheshimiana.